Yes, mambo vipi guys? Mimi ni Mr. NDOJE wa kipindi cha Voice Shift ndani ya NDOJE TV. Siku ya leo tumezuru mazingira ya Bamburi, Mombasa. Na by the way, imekuwa ni the big show ambayo tumeweza kukutana na msanii mkubwa, mwimbaji ambao mimi nafuatilia kazi zake, ni mwanadada shupavu, yani mwanadada ambaye kwanza anapambana katika kazi ya industry ya muziki na najua mambo mengi ambayo anapitia katika challenge mbalimbali, but tunaamini siku zote mpambanaji huwa lazima anafaulu. So tutapiga naye mastori mawili matatu katika Voice Shift ndani ya NDOJE TV, then atatueleza background yake, lifestyle yake na pia mziki wake, tukitaka kumpata tunampata vipi. Yes. Hii ni Voice Shift. Mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani mrembo?
Naitwa SWIZZ GAL.
Wow, SWIZZ GAL. Hii jina yako inamaanisha nini?
Pretty and humble.
Bwana, umesikia kwanza. So SWIZZ GAL, tuna maswali yetu tu machache kwa dakika kadhaa ambacho tunataka tukupatie uweze kujieleza katika Voice Shift ambayo tunaamini sauti yako itaenda ku inspire vijana wengi, ku encourage vijana wengi na ambao pengine wanatamani kuwa kama wewe, si ndio hivyo? So ulianzaje safari yako ya sanaa ama muziki?
Nilianza nikiwa high school. I started as a choir artist. CU.
Okay. Wow.
Ndo nikaendelea. Nikaingia studio last year, June.
Okay.
Ndo nikaanza sasa.
Kaanza. Ah, vizuri sana. Watu wengi wanasemaga akikupa story yake alianza kuimba kwaya kanisani, lakini anasema alianza akiwa high school. Ni tukio gani lililokupa msukumo wa kuamua kuwa mwimbaji?
Nilikuwa najua tunaweza imba.
Oh.
Yeah, alafu pia students walikuwa wanani encourage, you can sing, anza usanii. Yeah.
Okay. Ah, yeah, vizuri. Changamoto yani kama msanii wa kike wa kizazi kipya, yani ni changamoto gani kubwa sana ambayo huwa unakumbana nayo kama msanii wa kike binti? Kwanza ulivyo kwanza ni beautiful, ni mrembo, changamoto gani unakutana nayo?
Changamoto ni nyingi. Kuna kukosa pesa, kuna hiyo kuharasiwa na wanaume na hupewi platform yako.
Okay.
Ni nyingi.
Wow.
Sasa ni wewe mwenyewe uamue ujitume, ndo upate hizo pesa zako uende studio.
Okay. Oh, my God. Na by the way, kuna story huwaga nasikiaga sikiaga, kuna maproducer wengine hawezi kufanyia ngoma mpaka ulale naye. Wewe isha kukumba kitu kama hicho?
Yeah, ndio kwa hiyo pata harassment. Lazima wakusumbue.
Wakusumbue. Huwa unakabiliana vipi na changamoto ya namna kama hiyo?
Una avoid. Ndio maana nasema lazima ujifunze kujitegemea wewe mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Wow. Vizuri sana. Je, umewahi kukata tamaa na nini kilikurudisha tena katika industry yako ya muziki?
Once kuna msee alikuwa anataka kunimanage, akani let down, alikuwa na fake promises.
Okay. Okay.
So I had to start over again.
Wow. Say, pole, make najua challenge kama kuzala, yani kuna kipindi je ulishia kudharauliwa kwa sababu ni binti, una wazazi na vile muonekano wako. Maki najua wasanii kwanza, wewe cameraman, hebu kwanza muoneshe kwanza alivyopendeza kwanza, kuanzia chini kwanza. Ndio tunapozungumza tunapowaambia ehe, namna hiyo. Katika mazingira kama hivyo muonekano wako na nini, pengine kuna jamii inakudharau, inaona labda huna heshima ama vipi. Wewe katika challenge kama hizo za kudharauliwa ama za kukejeliwa huwa unazipokea vipi na kinakufundisha kitu gani?
Hey, mi najua kuignore. Ukisikiza watu huwezi fika mahali, so you have to snob them.
Oh.
Sinajua kitu nataka, why should I focus on them?
Ah, I see. Okay. Kuna maswali mengi ambayo nitakupiga. Je, unadhani sanaa ya kizazi kipya ina tofauti gani na ya kizazi kilichopita? Yaani kwa mfano kama sasa hivi wewe ni kijana Gen Z, alafu na wasanii wa kitambo. Unadhani sanaa ya kitambo na sanaa ya sasa hivi game yake iko vipi? Yaani kwamba ni ngumu ama ina urahisi, na pia maudhui ya muziki wa sasa uko yani yako vipi, kwamba je, wewe kwa mfano katika game kama unaionaje?
Siko poa compared to ya kitambo na ukiangalia technology. But ukicompare sahii na hiyo kitambo, sahii lazima ukuwe na connections ndo usonge.
Okay.
Yeah, I'd say that.
Na katika changamoto za connection Wewe inakupa kuna urahisi wa kupata connection ama kuna ugumu wa kupata connection katika kuendeleza mziki wako?
Kuna urahisi tena kuna ugumu. Zote. Si rahisi lakini
Zote. Okay. Nadhani na nimebakisha tu maswali mawili. Unapokeaje ukosoaji mzuri na mbaya? Unasemaje kuhusu mashabiki? Yaani watu wanapokukosoa kwa uzuri, sometimes kwa ubaya, na mashabiki hususan, wewe unasemaje?
Ama wanapokea tu, like hiyo negativity wataniambia, I take it as positive, na kama ni makosa I'll try and change.
Okay.
Sio mbaya kukosolewa.
Well, I say, labda kuna shinikizo la kuiga maisha yasiyo yako, labda usha kutamani kuiga?
No, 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 najipenda hivyo. Nishajikubali.
Okay, ndoto yako kubwa zaidi katika sanaa ni ipi?
Niyo ku make it. Yeah, ndo nisaidia wasee wengine wenye wataanza.
Okay.
Yeah.
Nice. Je, unajiona wapi baada ya miaka 5 ijayo?
Mbali. Collabo za tamana. Right now I'm not working on collabos, but maybe in the future I will say acha nijinini mwenyewe.
Okay. Wow. Good, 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 good. Kama usingekuwa msanii ungekuwa nani?
A model. Ninge model.
Do you like
But modeling si ni part of usanii.
Okay, yeah.
Ama kama singekuwa singer, Ninge model.
Kama usingekuwa singer. Good. Good. Labda ni ushauri gani ungewapa wasichana wanaotamani kuingia kwenye sanaa?
Si rahisi. Watafute tu pesa kwanza. Si rahisi. Lazima ukuwe na pesa, lazima ukuwe na connections ndio make it. Lakini lazima ujitume pia.
Okay.
Kujituma ni muhimu and then you pray. Unajua.
Je, ungetamani wasichana wanaokutizama wewe yani wakuige kitu gani, yani kama katika role model, yani kuna mtu anatamani kuwa kama wewe yani?
Confidence. Najaribu, I'm also trying to be confident. Najua ni ngumu, but yeah.
Okay. I say tumemaliza na nadhani sasa haya maswali yamekuwa amazing sana. Swali langu la mwisho ambalo kwanza si swali la mwisho, una yani neno lako la mwisho la kuongea na mafansi wanaosikiliza ama wanaotazama yani kipindi hiki cha Voice Shift ndani ya NDOJE TV, wewe unawaambia nini ama unataka yani waeleze kile ambacho unatamani katika ili unafeel kwamba mashabiki wangu wananiheshimisha katika career yangu ya muziki. Toa neno lako la mwisho.
Support. Waingie YouTube, subscribe, like they should stream on all platforms, like, wa share, hizo vitu zote. I'll appreciate it.
Kwanza niseme kwanza nashukuru na ninafurahi kwa sababu siku ya leo kwanza nimekutana na msanii ambaye ako humble, mcheshi. Bazei amenilipia Uber kutoka Mtwapa mpaka Bamburi. Sasa hapa ameniambia ananipeleka kula pizza. Na bazei kuna kitu niliona umepost kwamba una event inafanyika Februari tarehe 7, I think, yeah, ambayo ni SWIZZ GAL live concert.
Live concert.
Unaizungumziaje hiyo event yako?
Itakuwa mimi na mimi peke yangu, nionyeshe chenye Mungu amenipea. Yeah, it will be my day, so mkuje mnisupport.
Okay. Na unapatikana katika platform zako za kijamii kwa majina gani?
SWIZZ GAL kila mahali.
Kila mahali. Okay. Thank you so much kwa kuja katika kipindi cha Voice Shift. Hii ni Voice Shift, new voices, real stories.